Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Uhali gani mtazamaji wa Kisima cha Uzima Online TV? Ni siku nyingine na wakati mwingine ambapo mtangazaji wako Oscar Batazar William Chalamila ninakuletea mwendelezo wa kipindi hiki kizuri cha Yajue kwa Undani Wake. Tunaleta kisa kizuri ambacho kinasimuliwa katika maandiko matakatifu kutoka kwenye Biblia. Siku ya leo kisa hiki tunakipa jina cha Usiku wa Manane Ulivyogeuka Nuru kwa Watumwa. Usiku wa Manane ulivyogeuka nuru kwa watumwa. Kisa hiki kinazungumzia kwa habari ya wana wa Israeli ambao walikuwa katika nchi ya Misri kwa utumwa wa miaka zaidi ya 400, yaani 430. Na muda huu walikuwa wanatafuta kutoka katika utumwa huu ambao ulikuwa ni kama giza katika maisha yao yote walioishi pale. Sasa tunakwenda kuangalia vitu vitatu kuhusu stori hii. Usiku wa manane ulivyogeuka nuru kwa watumwa. Tutaangalia vitu vikubwa vitatu ambavyo vimezungumziwa katika habari hii. Kitu cha kwanza ni miaka 430 ya giza. Kitu cha pili ni ugumu uliojitokeza wakati wa kuitafuta nuru baada ya miaka 430. Na jambo la tatu na la mwisho ni nuru ilivyozuka wakati wa usiku wa manane. Tutaangalia kisa hiki na nuru inapoanza kuzuka ilianza hivi. Musa akiwa katika shughuli yake ya uchungaji, ghafla anasikia sauti ikilia katika kijiti, na kijiti kile kilikuwa kikiwaka moto.
Moses, Moses, here I am. Do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place you stand is holy ground.
Na Musa anasema acha nigeuke niyashuhudie maono haya. Anapogeuka na kusogelea kijiti kile, Mungu anamwambia Musa, usikaribie mahala hapa, maana ni patakatifu.
I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Musa anaanza kusikiliza namna ambavyo Mungu anaongea na yeye.
I am, I am.
Mungu anamwambia Musa ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli baada ya utumwa wa muda mrefu na mateso waliopitia.
The bush is on fire, but it's not burning up.
Sasa nimekuja ili kuwatoa katika utumwa huo. Na Mungu anamwagiza Musa ili aende kwa Farao aweze kuwatoa wana wa Israeli.
I have seen how my people are suffering as slaves in Egypt, and I have heard them beg for my help because of the way they are being mistreated.
Sasa hapa ndo habari ya jambo hili la kwanza yanapoanzia masimulizi haya. Jambo la kwanza ambalo tunaliangalia katika kisa hiki ni miaka 430 ya giza. Tunapozungumzia miaka 430 ya giza, tunazungumzia mambo ambayo waliyapitia wakiwa katika nchi ile ya Misri chini ya utumwa wa mfalme au kiongozi wa nchi ya Misri ambaye alikuwa ni Farao. Miaka 400 hii na 30 ilikuwa ni miaka 400 ambapo jua liliwaka asubuhi na mchana, lakini hawakuona mwanga
This burden is too heavy.
We are tired of this slavery.
wowote kwa sababu ya ugumu wa maisha walioishi, wakiwa wanafanya kazi ngumu ambazo alipaswa kufanya mtu mwenye uzito wa kilo 400, lakini wao walifanya kazi hizo wakiwa na uzito wa mwanadamu wa kawaida kilo 60 mpaka kilo 80.
Oh Lord, deliver us.
Lakini pia jua lilipokuwa limezima, wakati mwezi umewaka na nyota zake usiku, hakukuwa na faida yoyote ya mwezi ule. Japokuwa mwezi ulikuwa umetoa mwanga mzuri, lakini kwao ilionekana kuwa ni kiza kinene ambacho hakiwezi kufikirika katika zama zetu hizi. Mateso, vipigo, taabu. Punda mtu alikuwa ni Mwisraeli katika nchi ya Misri. Unapokaa na kupata habari hizi, ukiangalia mateso waliopitia katika kusoma vitabu vya historia vinavyozungumzia historia ya utumwa wa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hakika unaweza kudhani ni kisa cha kusadikika au wanaita theoretical stories, lakini kiuhalisia hivi ni vitu ambavyo vilitokea kweli kweli, sio hypothesis, ni vitu vya kweli. Mungu aliachilia miaka 430 iwe miaka 400 ya taabu, ziki na mateso, ili aje kudhihirisha ukuu wake. Sasa tunakwenda kuangalia jambo la pili ambalo linazungumzia kwa habari ya ugumu wakati wa kuitafuta nuru. Nuru inaanza kuonekana pale ambapo Musa alitokewa akiwa katika mji wa Midiani. Musa alikuwa akichunga kondoo na wanyama ambao alikuwa amekabidhiwa na kiongozi wake aliyempokea katika ule mji wa Midiani, yaani kuhani Yethro. Yethro alimpa mamlaka au majukumu Musa kuwalinda kondoo wake, kuwalinda mbuzi wake Na Musa alipokuwa katika mchakato huo, ghafla anasikia sauti ikitoka katika kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto. Musa anasema, acha nigeuke niangalie maono haya ni ya namna gani. Na anasikia sauti ikimwambia Musa, usisogee mahali hapa, maana ni patakatifu. Musa anavua viatu vyake ili asogelee karibu na kile kijiti, na Mungu anatoa sauti yake kutoka katika kile kijiti akimwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Nami nimesikia kilio cha wana wa Israeli ambao wako utumwani katika nchi ya Misri, nami nimekuja ili niwaokoe. Na mchakato ule wa kuwaokoa, Mungu anataka kumtumia Musa afanyike kama nabii ambaye anakwenda kutimiza mpango huu wa Mungu wa kuwatoa Waisraeli. Baada ya miaka yote ambayo walikuwa wanasikilizia nuru izuke, Musa anaingia katika nyumba ya Farao baada ya miaka 40 alipokuwa amekimbia katika nchi ile, na kwenda kumwambia Farao, Bwana ameniagiza ili nije kuwachukua wana wa Israeli twende tukamtolee sadaka jangwani. Lakini Farao anakataa katu ya kwamba hayo ni maneno ambayo mtu mvivu pekee ndo anaweza kuyaongea, na hizo zinaonekana kuwa ni dalili za uvivu ya kwamba wana wa Israeli wamechoka kazi katika nchi ile ya Misri. Mungu anaona kwamba Farao anakwenda kinyume na mpango wake, na Farao anatoa amri kwa manyapara wa nchi ya Misri ya kwamba waongeze muda wa kazi kwa hawa watu wa Israeli, na ndipo muda wa kazi unaongezeka, majukumu ya kazi yanaongezeka, kutoka kutengeneza matofali kwenda kwenye kutafuta majani ili watengeneze matofali. Kwa hiyo Waisraeli wanapitia taabu, lakini taabu haikuishia hapo. Musa mara kwa mara alikuwa anamwendea Farao na kumwambia kwamba Mungu anataka uwatoe wana wa Israeli waende kumtolea sadaka jangwani, lakini Farao anakataa tena katu katu. Ndipo mapigo yanapoanza, mapigo 10 yanaanza kuwatokea wana wa nchi ya Misri. Mara maji yanageuka damu, mara vyura wanaingia katika makazi yao, mara giza linatokea, mara mainzi yanatokea. Lakini Farao anakuwa mgumu kana kwamba ni jiwe lile ambalo limetokea katika miamba ya Singida. Ndipo sasa tunapoona Mungu anatengeneza mpango ulio bora zaidi, yani pigo la 10 ambalo linakwenda kushangaza moyo wa Farao na wana wa Israeli. Na hapo ndipo tunakwenda kuangalia jambo la tatu, yani kuzuka kwa nuru wakati wa usiku wa manane. Baada ya pigo hili, Biblia inaonyesha unapoangalia katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 12, Mungu anawapa utaratibu wana wa Israeli namna ya kuandaa sadaka nzuri. Wanachinja kondoo, wanapaka damu ya kondoo katika milango yao, na Mungu anampitisha malaika usiku wa manane, anaanza kuleta kipigo ambacho ni cha mbwa mwitu. Wanapigwa kipigo ambacho hawakuwahi kushuhudia katika maisha yao yote walioishi katika ile nchi ya Misri. Wanapigwa na Mungu anapiga kuanzia sisimizi mpaka mwanadamu. Wanyama wote wanapigika kipigo ambacho mpaka leo kimebaki katika historia, na ndiyo maana unapozungumzia habari ya Mwisraeli, Misri ananyosha mikono, hataki tena hizo habari. Sasa unaposoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 unazungumza habari, mstari wa 29 na wa 31 tutasoma: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na mzaliwa wa kwanza wa watu wa wote wanyama. Mstari wa 31, akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama alivyosema. Farao mwenyewe kwa kauli yake anakwenda kutoa go ahead, yani ruhusa au kibali cha wana wa Israeli kuondoka kwa sababu ya kile ambacho alikishuhudia. Aliona ni kitu ambacho si cha kawaida, maana katika kila nyumba ya mtu wa Misri kulikuwa kuna kilio. Watu waliwalilia mpaka mbuzi wao, waliwalilia mpaka nzi. Nzi walikufa, kondoo walikufa, mende walikufa, chura walikufa, mijusi ilikufa. Kwa hiyo watu walikuwa na misiba si tu ya wanadamu, mpaka wanyama na wadudu. Na ndipo Waisraeli kwao inakuwa shangwe, wanaanza kumwimbia Bwana nyimbo, hakika Mungu amekuja kututoa katika utumwa baada ya miaka 430. Ndipo kinapoibuka kisa hiki ya kwamba nuru inawaka usiku wa manane kwa watumwa hawa. Kwa leo tutaishia hapa, lakini ni kuahidi ya kwamba wiki ijayo kutakuwa na kisa kizuri zaidi ya hiki ambacho utakwenda kujifunza. Endelea kufuatilia kipindi chetu hiki cha Yajue kwa Undani Wake, lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyorushwa katika chaneli hii ya Kisima cha Uzima Online TV. Nikutakie siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Injili ifike, ifike, ifike.